Inaweza kuwa ni rahisi sana kuingia ndani ya ndoa, lakini inaweza kuwa ni vigumu kuendelea kutunza au kulinda ndoa isiende kuharibika. Ndani ya somo hii kuna nguzo nne muhimu ambazo nataka nikufundishe. Nguzo hizi zitakusaidia sana kuendelea kuweka ndoa yako ndani ya usalama. Najua unampenda sana mwenzi wako na hauko tayari kabisa kuachana naye, lakini usipoelewa mambo haya manne ambayo nitaenda kuyafafanua hapa kwa kina zaidi, uwezekano wa wewe kuachana naye upo tena sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa kiundani ndoa ni nini. Na nikisema nguzo nataka niseme mambo muhimu ambayo yanashikilia kitu fulani kisiweze kuanguka au kuharibika, ndio maana ya nguzo. Kwa hiyo somo hili ni somo nzito na muhimu sana kwa sababu ya maisha yako ya ndoa. Na nguzo ya kwanza kabisa ambayo itakusaidia kulinda ndoa yako au kuweka salama mahusiano yako ni kuwa na upendo. Upendo, hii ni nguzo kubwa sana na muhimu sana. Kibali kwamba labda hatuelewi kiundani upendo ni nini na upendo unalindwa namna gani, upendo unaongezwa namna gani, lakini upendo ni kitu kikubwa sana ambacho hautakiwi kucheza nacho. Upendo ni hisia. Upendo ni hisia ambayo inaonyesha kumjali mtu ambaye uko naye ndani ya ndoa. Huo ndo upendo. Sasa upendo kwa vile ni hisia, upendo unaonekana kupitia matendo ambayo tunakuwa nayo. Na kitu kingine kikubwa sana ambacho nitapenda nikukumbushe hapa ni kwamba kuna kitu ambacho mwanaume anahitaji sana, lakini pia kuna kitu ambacho mwanamke anahitaji sana. Ina maana kwamba kitu hiki ambacho mwanaume anahitaji sana, mwanamke pia anaweza kukihitaji, lakini kiwango ambacho mwanamke atahitaji kinakuwa tofauti na kiwango ambacho mwanaume anahitaji. Lakini pia kitu hiki ambacho mwanamke anahitaji, mwanaume pia anaweza kukihitaji, lakini kiwango ambacho mwanamke atahitaji na kiwango ambacho mwanaume atahitaji kitakuwa kinatofautiana kidogo. Kitu ambacho mwanaume anahitaji sana na ambacho kinaonyesha kujali, ambacho kinaonyesha upendo ni heshima. Heshima hii ni pointi kubwa na muhimu sana ambayo kila mwanamke anatakiwa kunisikiliza. Heshima. Hakuna mwanamume ambaye hapendi kuheshimiwa. Hapa ndo tunasikia watu wanasema kila mwanaume ni mfalme kwake kwa sababu ya heshima. Inawezekana mtu akakosewa adabu sehemu zingine mbalimbali, lakini akifika kwake anategemea kwamba yale maumivu aliyoyapata nje, kukosewa adabu na watu mbalimbali, yataenda kupona ndani ya familia yake. Pale amefika ni kama mfalme, anatakiwa aheshimiwe. Sasa heshima inaonekana kwa mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza ni utiifu na kitu cha pili ni unyenyekevu. Mwanamke, naomba unisikilize vizuri sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ili kuonyesha kwamba unamheshimu mume wako ni kutii kile anachokisema, na kitu cha pili ni kunyenyekea katika yale ambayo amekuamuru huo unafanya. Hayo mambo mawili ni mambo makubwa sana ambayo yatakusaidia sana. Lakini kwa mwanamke sasa, yeye kitu ambacho anakijali sana na ambacho anakihitaji sana kutoka kwako mwanaume sio heshima. Yeye ambacho anahitaji ni kuonyesha hali za kumjali. Kumjali mwanamke ni kumfanyia, ni kuwa na uwezo wa kucheza na hisia zake kimaneno, lakini pia kwa matendo madogo madogo. Unaona kuna mambo madogo madogo ambayo unaweza kuwa unafanya, lakini pia kuna maneno mazuri mazuri ambayo unaweza kuwa unamwambia mara kwa mara ya kumwonyesha kwamba yeye ni mtu muhimu. Na hivyo mwanamke huwa anajisikia kwamba yuko sehemu ambako ni safe, sehemu ambako kuna ulinzi wa kutosha kwa sababu ya ndoa yake. Unapokuwa na maneno mazuri, unapokuwa pia na matendo mazuri mazuri ya kuwa unamfanyia, ni kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa kujua. Kwa sababu usifanye confusion ya mambo hapo. Ni kweli kwamba mwanamke anaweza kuwa na hitaji zingine nyingi hapo chini, na mwanaume pia kuna hitaji zingine nyingi ambazo anazo, lakini hizo ndo kubwa ambazo nataka kuonyesha ya kuhusu upendo. Nguzo ya pili ambayo itakusaidia sana mpendwa ni kuwa na ujuzi.
Ujuzi. Ujuzi ni kuwa na maarifa ya namna ya kuwakilisha hisia zako au hitaji zako kwa mwenzi wako. Hiki ni kitu muhimu sana ambacho kinasumbua sana sana. Mimi nilishapata ripoti nyingi sana za watu mbalimbali ambao ni kweli mke wake anampenda, lakini namna mke wake anavyowakilisha hisia, namna anavyowakilisha hitaji zake inakuwa ni tatizo kubwa. Mwanaume au mwanamke anakuwa afurahiwi. Kwa hiyo kuwa na ujuzi ni muhimu sana. Unaweza kuwa unampenda mwanamke, una nani ya mume wako, unamheshimu, unamtii, una unyenyekevu, na unaweza kuwa kweli unamjali mke wako, una maneno mazuri kwake na mambo mengine mbalimbali, lakini sasa namna ya kuwakilisha ile heshima, ule utiifu, ule unyenyekevu inakuwa ni tatizo kubwa sana. Mwanaume au mwanamke anashindwa kukupokea kama ulivyokuwa unamaanisha. Na hiyo ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua mambo mbalimbali, na kitu cha kwanza kujua ambacho ni muhimu sana ni kujua namna ya kupambana na hisia zako. Namna ya kupambana na hisia zako, kujua kwamba hapa mume wangu anaongea ni kwa sababu amekasirika, hapa mke wangu anaongea ni kwa sababu ni kweli alikasirika. Kwa hiyo na mimi nikiongea hapa vurugu itatokea. Kumbuka ndoa nyingi sana au magomvi mengi ambayo yanatokana ndani ya nani, yanatokea ndani ya ndoa ni kupitia hisia. Watu walishindwa kujimanage wenyewe, watu walishindwa kuelewa, walikosa ujuzi wa kuelewa situation inavyoendelea, kuona kwamba mwanamke amekasirika, siwezi kupanda, mwanaume amekasirika, siwezi kupanda, ngoja nikae kimya, nijifanye duru, baadaye nitachukua suluhisho ya tatizo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na ujuzi wa kuendo hasira zako, ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, uwe na ujuzi wa kuongea. Yawezekana unataka kuomba pesa, yawezekana unataka kuomba kitu fulani, yawezekana unataka kukanya kitu fulani, lakini namna unavyokanya, kwa sababu shida sio kuwa na hoja au kuwa na kitu cha kuongea, shida ile tatizo au kile kitu unakiwakilisha namna gani kwa mwenzi wako, hiyo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo jaribu kutafuta namna, jaribu kutafuta ujuzi wa kuongea ili kwamba ambacho unataka kumaanisha kieleweke kabisa. Kwa sababu unaweza kupenda kumaanisha hivi, lakini mtu mwingine anakuelewa tofauti kulingana na namna uliotumia lugha ulizozitumia ili kuji-express au ili kuongea hisia zako ambazo ziko ndani mwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kuongea, kuwa na ujuzi wa kuongea, na hii si kwa mwanaume lakini pia na kwa mwanamke. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, ujuzi mwingine ambao unahitaji ni ujuzi wa kujitafsiri, au kujitathmini mara kwa mara kama mwanaume au mwanamke. Yawezekana kwamba kuna malengo mbalimbali ambayo mliyapanga ndani ya ndoa yenu. Unatakiwa kuwa na uwezo wa kuwa unafanya tathmini ya mara kwa mara, kuangalia pale mlipoishia. Je, mambo yanaenda vizuri au mambo yako namna gani? Lakini pia kutathmini tabia zako mara kwa mara. Kwa siku, siku mbili, wiki, jaribu kuangalia wiki nzima mambo yaliendaje, jaribu kujiangalia, je, mambo yanaenda sawa? Kama kuna sehemu ambapo ulifanya vibaya, unarudi hapa kwa kuongea, jaribu kuomba msamaha na kujaribu kuweka mambo yote kuwa sawa. Kuwa mtaalamu wa vikao mbalimbali vya familia kwa sababu ya kutafuta suluhisho au kufafanua mambo mbalimbali ambayo labda hayaeleweki vizuri ndani ya ndoa yako. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya pili na muhimu sana ya ujuzi ndani ya ndoa. Na nilitamani leo niishie kwanza hapa kwa hizi mbili, kwa sababu naona sipendi video iwe ndefu sana, nisikuchoshe kwa kuangalia. Lakini nitapenda kesho au kesho kutwa au siku nitapata muda niweze pia kufafanulia vizuri kuhusu nguzo zingine mbili ambazo zimebaki. Naendelea kushukuru sana mpendwa kwa uwepo wako ndani ya YouTube channel hii ili kuendelea kuchukua yale ambayo yanakufaa. Tuna mada mbalimbali ambazo tunaziongelea ongelea. Kwa hiyo ni vizuri sana ushare na mwingine na mwingine aje kujiunga ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Asante sana na Mungu azidi kubariki popote ulipo.